Hiyo sasa kumsaidia mtu ambaye umemsifu akaharibikiwa, inatakiwa yule mtu ambaye amekufanyia jambo baya afanye tiba hii. Hii tiba inafanyika kama hivi: yachukuliwe maji. Haya ni maji, wajaalna minal mai kulla shay'in hai, kutokana na maji kila kitu Allah asema tumekifanya kuwa hai. La hayata biduni ma, hakuna uhai bila ya maji. Haya maji ninayoyasema, Nabii Allahi Daudi, Nabii Allahi Ayub ameoga haya maji hivi alivyooga, niangalieni, Mtume ndo kafundisha hivi hivi hivi, ndo Mtume sallallahu alaihi wasallama kafundisha. Ndugu yangu Muislamu, mfano sasa mimi nimemhusudu mtu fulani, sasa namtengenezea dawa. Kutengeneza dawa ya maji, haya maji yakiwa mfano kama hivi, yanatakiwa awekwe kwenye chombo. Yakishawekwa kwenye chombo, kile chombo hakitakiwi kuwa chini kwenye ardhi. Hivyo tumekatazwa na ulama na shuraha alhadithi. Ukikiweka chombo kwenye ardhi, na si lazima kiwe kwenye kiti, kama kitakuwa chini, lakini hicho chombo kiwekewe hata kapeti. Kikiwa chini moja kwa moja, hiyo sio tiba. Ni kama udhu, lakini sio kama udhu kihakika. Ni kama udhu, lakini haufanani na udhu, unatofautiana kidogo. Sasa jinsi ya kutengeneza dawa yako hii, kumtengenezea mtu, ni vizuri mume, tengeneza haya maji umuogeshe mke wako. Maana huwezi kutengeneza mwenyewe afu uoge mwenyewe, kwamba haya maisha tunaoishi haya, pengine waifu nshawahi kukuhusudu na kuonaga mapaja yako, hata kusema mashallah inanishinda, basi hebu ngoja nikutengenezee maji uoge, kama kuna mambo mambo yaondoke. Lakini pia mke wako naye pengine ndo hasidi wako, aoge maji unawewewe, ndo ilivyo. Pengine amekusifa, mume wangu unapata hela siku hizi, mara ghafla unaona wanaita michongo imekatika, ni mkeo, mnakulana wenyewe kwa wenyewe. Malaika wa asili kasimama pembeni, hafanyi kazi, utachemsha kweli kweli. Lakini ukishaondosha hasadi, faida yake yule malaika anasimama upya, na wanasema ukioga hasadi japo mara moja ni kinga ya maisha. Ikija skadi, hasadi, uchawi unakamatwa, yuhbas, unatupwa kule kule. Kwa hiyo mimi nasema rai yangu, hata yule ambaye hakupatwa tena na macho, kinga ni bora kuliko tiba. Unaweza ukaanza mapema. Faliyatafadhal mashkuran, sikuchoshe usinichoshe ndugu yangu Muislamu. Haya maji yametiwa kwenye chombo kama hivi, yakitiwa kwenye chombo kama hivi, sijakiweka chini moja kwa moja. Hatua ya mwanzo naingiza hivi vitanga viwili vya mikono, bismillah, kama hivi, na nawa mkono wa kulia. Angalia sharti yake ya ajabu, nikiingiza hivi basi mpaka nimalize shughuli yangu, haya maji hayatakiwi kubaki bila ya kiungo changu ndani. Nikitoa kiungo kabla ya kumalizika, imebatilika, dawa imekufa. Kwa hiyo naanza kunawa hivi mkono wa kulia, halafu narudisha mkono wa kushoto. Kabla sijatoa, natoa sasa wa kulia wa kushoto, kwa sababu umo umo. Hii ni sharti ya kwanza. Baada ya kunawa viganja viwili, unaona mkono wa kushoto nimeacha umo umo, inatakiwa nisukutue. Hapa kuna sharti ya pili. Sharti ya mwanzo tumesema chombo kisitue ardhini. Sharti ya pili, haya maji inatakiwa hata tone, hata nini, hata tone lisidondoke chini. Likidondoka tone moja tu, itakiwa urepeat again, urudie upya, itakuwa tiba imebatilika. Ni kitu simple, lakini kina mambo makubwa sana. Turejeeni hadithi, turejeeni Qur'ani, na huku ndio kusaidia umma. Inshallah kidogo kidogo mpaka watu inshallah watakuja kutoka kwenye shirki waje katika sifa ya tauhidi biidhnillahi alkarim. Hatua ya pili, haya maji nasukutua sasa. Unatemea umo umo taratibu, mara moja moja tu, haina sharti mara ngapi, mara moja moja. Mkishasukutua ndo tiba hiyo. Yaani hivi viungo unavyoviona vina sumu. Huu mkono au hichi kidole ni silaha, ila ukiijua kuitumia. Lakini huu mkono ni tiba ambayo inaweza ikaunguza ikateketeza hata shetani. Viungo ni tiba. Nimesukutua sehemu ya pili, sehemu ya tatu baada ya mikono na kusukutua, sehemu ya tatu na nawa uso taratibu, nisidondoshe tone chini. Kwa hiyo nakuwa mwangalifu, ya Rabbi, bismillah, namna kama hii. Umeona eh? Mara moja narudisha, hamna hata cha kukisema, hamna hata dua. Haya, hapo nimerudisha mikono, maji sijayaacha peke yake. Natakiwa ninawe mkono wa kulia mpaka kwenye fundo.
Taratibu hivi mpaka hapa, mashallah, msidondoshe hata tone. Haya, narudisha hivi taratibu, nachukua tena huu, nishaurudisha, ushakaa chini, ndio maana nikatoa mwingine, nakuja na huu mpaka hapa, umeona? Haya, taratibu, tone lisidondoke. Sasa hapo hatua inayofuata, mkono siutoi, mkono siutoi, inatakiwa taratibu, nijitahidi, nijitahidi kwanza. Mkono wangu nimekung'uta, matone yasije yakaenda chini. Utizame kwa umakini ili upate kuniombea dua, kwa sababu utafanikiwa sana kuliko huko waganga unakoambiwa nyota imezima, nyota imezima. Wanaweza kuwasha nyota hao? Nyota anawasha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaingiza mguu wa kulia taratibu kama hivi, ya Rabbi. Ehe, unaona sikutoa mkono. Sasa hapo mguu wa kulia baada ya kuingiza ndo naweza nikarelax nikatoa mkono. Hasa nachukua maji kwa mkono wa kulia, naosha mpaka hivi viganja viwili, naosha hivi viganja vifundo viwili. Nikishamaliza mpaka hapo, huu mguu midamu humo ndani nakung'uta, sije nikamalizia matone chini, nakung'uta taratibu, naingiza mguu wa pili, wacha tu nipande, sitodondoka. Umeona ndugu yangu Muislamu, unaingiza mguu wa pili tap. Ukishaingiza hivi, unachukua maji kwa mkono wa kushoto tena hapo, sio wa kulia, mpaka nanili viwili hivi. Baada ya kunawa hivyo, unachukua maji kwa mkono wa kushoto tena, unaosha goti la mguu wa kulia. Unachukua maji mfano hivi, unaosha goti. Hapa sifunui goti kwa sababu goti ni uchi, nitapata dhambi mkiona uchi wangu huu. Kwa hiyo ingekuwa hapa nafunua, naosha goti, napaka tu hivi kwenye goti. Nakupa kwa mfano, ilikuwa ni hivi tap. Nikishamaliza nachukua mkono wa kulia, naosha sasa goti la mguu wa kushoto. Umeona vitu hivyo? Sasa kitu cha mwisho inatakiwa nachukua pindo la nguo, sio lote, ncha tu kwa ndani, unakunja hivi. Ukishakunja hivi, unaingiza hivi kwenye ncha ya maji hivi tap, unalowesha ncha tu, dawa moja kubwa, ile nguo ambayo umeivaa, afu unakung'uta. Ukishamaliza hapo, umeshamaliza tiba. Haya maji yamekuwa dawa itakayofungua maisha na kila kitu. Sasa hapo baada ya kumaliza, ami nashuka tu, hata maji yakidondoka tena haina shida, so nilishamaliza. Sasa itatibiwa vipi hii tiba kumsaidia mtu? Namuita yule mtu ambaye amehusudiwa, amepatwa na macho, namwambia twende sasa ukatibike. Sasa nachukua haya maji, tunampa yule mtu ambaye amepatwa na hasadi, akayaoge bafuni, hata chooni, kwa sababu hayana dua zilizofanyika ndani yake. Haya maji ni tiba kubwa. Hata haya ijapokuwa nimetoa kwa mfano, si ya mwagi haya, ishakuwa dawa kubwa sana hii. Sasa haya maji takiwa ayachukue yule mahsudu, yule ambaye ameachishwa kazi, yule ambaye anaumwa maradhi hayajulikani, akachukua aende bafuni. Akishaenda bafuni, anaenda anajimwagia haya maji kwa mkupuo mmoja hapa, kwa mkupuo mmoja kwenda nyuma, kwa mkupuo mmoja vuvu, alafu anayesambaza mwili mzima wote. Akifanya hivyo, hasadi imeondoka. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kila mtu ukimjua mtu alokuhusudu basi kafanya hivyo. Na we kama umemhusudu mtu akikufuata usijisikie vibaya, mi unaniona mchawi, yani ndo Mungu katuumba hivyo, na hii ni kinga. Ila shida iko sehemu hii moja, kama haumjui huyo alokuhusudu ndo shughuli. Sasa huwezi kumwambia mtu wa kawaida njoo unawe haya maji alafu eti nikufanyie hivyo kama humjui. Wallahi, kama una hasadi, somewa utakachosomewa huwa haiondoki, fanyiwa utakavyofanyiwa, ila mpaka upitie katika njia hizi. Kinyume chake ndo kuna dua maalumu na visomo maalumu na kushikwa sehemu maalumu kutokamana na mtu ambaye amepatwa na hasadi na hajamjua ni nani. Na hili nalo nilitamani nalo ni kuonesheni mlifanye, lakini sasa hii ni sehemu ya fani sasa ya tiba, kwa sababu ni vitu vingi, hata nikikwambia nitakuchanganya. Kwa uchache, yule ambaye amemjua hasidi wake nani, Akafanyiwe haya maji, mambo yake yatakuwa yashakuwa tayari 100%. Watu wengi nimewaambia, hakuna alorudi nyuma zaidi ya kunishukuru. Fanya hiki, niombee dua. Yule ambaye hamjui alomhusudu ni nani, inshallah tutamsaidia sisi.